Deno ongea bana muende.
Asanteni sana wananchi. Kwa majina naitwa Dennis Wanjala. Mimi wacha niwaambie wananchi, kusema ukweli, hii nchi lazima tushikane mkono ili tujue mahali hii nchi inaenda. Na nikiwaambia, mimi ninawaambia ukweli hapa. Kuna ndugu yangu ametoka hapa akasema ati Raila ati akianguka hiyo atakuja kufanya, ataenda kwa Mama Ida, hakuna kitu ingine. Na mimi sisi kama wananchi wa hii Kenya tunaomba usiku na mchana yule mzee anguke aende kwa bibi yake.
Shani huko.
Atende.
Sababu mimi nasema hivi, sababu wananchi nyinyi mnakumbuka sana, mnakumbuka tukitembea hii safari tukisema kuwa ya kwamba tunaenda Canaan. Si mnakumbuka tukisema tunaenda Canaan? Sasa wananchi, wacha niwaambie, Canaan alifika peke yako, si nyinyi mko Jakarani, muna majani mnakula. Sasa acha niwaambie, mandugu ni wawili, huyo ni Rais William Samoei Ruto na ndugu yake mkubwa Raila Amolo Odinga. Na mimi acha niwaambie, Ruto anguke chini akuwe na ndugu yake mkubwa, lazima tuwatembeza, mmoja Bondo, mwingine Sogoi. Na hatutaenda wananchi kupembeleza watu. Hao watu ndio wamekula hii nchi kwa muda mrefu, kutoka 2002 mpaka wa leo ni mlango wa kando. Hakuna siku anajua mlango iko mbele, na mtu mwenye anaongea anaendanga mlango wa kando, huyo ni mchawi. Si mnajua yule mtu anakuja usiku kunyemelea kama wewe yuko, anaitwa nani? Si ni mchawi? Huyu jamaa anaingiaga kwa mlango ya kando, tunamuita aje? Mimi nawaambia wananchi, mimi ninawaambia hapa, sisi juu nimeona wengine hapa wanasema sijui sababu Raila sijui anatoka Nyanza. Sisi kama watu wa Western, and I want to talk to my brothers from Kakamega, Busia, Bungoma. I want to talk to you. My friend, amkeni muangalie mbele. Kutoka mwanzo tu mpaka saa hii serikali hamjaiona. Sisi saa hii tunataka kushikana na mandugu zetu wa Mount Kenya, sababu hapo ndio uongozi iko. Wale wanapiga block, hao wengine wataimbia Raila, ongee mama Senego, hakuna kura hawa, hakuna hawa. Mimi nawaambia ukweli, kama kuna mistake William Ruto amefanya, mimi nawaambia ukweli, kama kuna mistake William Ruto amefanya ni kuenda kupiga Wakikuyu, ati anategemea watu wa maji. Ayaya, hawa sasa hawa, my friend,
Ati Gaucho.
sisi tutaamuka mapema, tutaamuka mapema, alafu hao watu wa maji waamuke. Unajua taamuka kufanya nini? Ashapita, hawapigi kura, ashapita. Hawa ni watu bure. Na mimi naambia Rais Ruto, sisi kama watu wa Western tunaungana na watu wa mlima. My friend, Bantu ndio wengi Kenya. Na hilo sijui mtaenda mjifiche wapi. Nyinyi tutawanyorosha mchana mchana, na mnajua Wakikuyu wakishika kitu ya mwisho. Nikimalizia, wananchi, 202 ilikuja, Kibaki akasimama pande ile, Wamalwa akakuja akaweka mkono. Si Kibaki alikuwa rais? Hata watu wa maji wangekaa kando, bado angekuwa rais, sababu sisi kama Bantu tulikuwa tumeamua hawa wana bado wakitoka wanatoka 50%. My friend, mungoje kuimbia Raila ongee mama Senego 2027.
Number 5, number 5.
Hakuna mahali mnaenda, hakuna.
Number 5. Number 5, Omosh.
Sawa, order, order, order. Kwa majina naitwa Edwin Omodi kutoka Homa Bay County, Oyugis Massive ama Edu. Nataka ku point ya kwanza nimeona mbele ya mada hapa ilikuwa ni venye Rigathi Gachagua alikubali matokeo ambayo imetokea pande ya kwake na kuna mtu ambaye amekufa kutoka Central. So mi nataka kuambia watu wa Nyanza ya kwamba hawa pia wasiwahi tumika kwa mambo ya kisiasa Na mtu ambayo ako na interest tofauti na venye wanafikiria, ambayo alafu wanawawa na wanawachwa kwa mataa kila wakati. Rigathi Gachagua ameteswa, Rigathi Gachagua amewekelewa maneno mingi, na hakuna Mkikuyu amekufa na kuna biashara hata moja imeharibika huku Central. Nataka kuambia watu Wajaluo, sana sana Wajaluo, watumie tu hiyo fursa ambayo Wakikuyu wametumia, wawache kuenda kutumika na mwanasiasa ambayo wanataka power sharing, wawache kutumika kwa wanasiasa ambayo wako na self interest. Kutoka hiyo wakati watarefuka. Cha pili tunaona tuko na ya pili, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kama ataanguka ati atakuja kusumbua tena hapa Kenya. Tunataka kuambia Raila Amolo Odinga ajipange tu tafadhali na aende apumzike, ili legacy yake ya kisiasa iishe na heshima. Kama ngoja naongea bana. Raila Amolo Odinga, kama unataka siasa yako iishe na legacy mzuri, tafadhali lazima uongelelee jinsi ambayo walikufa, jinsi ambayo umepata power sharing kwa hii government ya Ruto.
Shida yako ni nini? Yes.
Kwa sababu hii maneno ambayo unafanya umeonesha Kenya ya kwamba wewe unapigania tumbo ya kwako peke yake. Asante sana.
Waambie bwana. Hiyo ndio hamjui kenye mmefanya, lakini mliongelea IMF jana na mkaongelea how the American policy is interfering with Kenya. Orders ikatoka above, mnakumbuka inspector akakuja pale na mapolisi tukaenda kuongea nao pale. Hata wao wamesema waliambiwa kwamba wakuje wafukuze wenye wanaongeanga hapa. So Mr. Speaker, for bunge la mwananchi Jacaranda to proceed.
Wenye wako kwa uongozi, tafadhali musome example kwa Riggy G. Tafadhali hiyo example yake kwenda kunyamaza na kutulia ni kutuonyesha huyu mjamaa ni mtu grown up na ni mtu yule anajua ni nini anafanya na anajua future ni nini. Ni kweli, sio yule mtu ambaye anatusukuma tunachapwa risasi, tunatupiwa tear gas usiku na mchana, alafu tunakufa.
Hapo Riek.
Lakini yule Riggy G alienda akatulia na akanyama.
Kanyamaza.
Kwa hivyo tuibe hiyo example kwa Rigathi Gachagua kwa upande wa disciplinary, lakini kwa upande wa uongozi sitaongelea juu saizi Riggy G ako nyumbani. Sawa sawa. Nataka kuongelea mada ya pili ambapo niliuliza mimi ni nini itafanyika Raila akifail?
Atadandia tu tena.
Ni nini itafanyika Raila akifail AUC?
Hawa.
Raila Amolo Odinga will be the president. Yes. Nimekuambia saa hii the only medicine, dawa ya Ruto leo, dawa ya Ruto saa hii ni Raila Amolo Odinga.
Na Gen Z.
Sawa sawa. Huwezi kuja hapa ati umebeba Kalonzo. Tunauliwa pale Raila akibeba Biblia nyekundu as the people's president. Kalonzo was nowhere to be seen.
Sirenda alisema asiende, alijificha.
Saidi ataonekana. Saidi ataonekana.
Sirenda alijificha.
Alafu mtu anakuja hapa ananiambia ati Mudavadi kutoka Western anaweza Ruto. Mudavadi ambaye amekaliwa hana hata kitu. Kitu ni MCA, MP na ugavana. Ako na party na ako na hao watu. Hakuna hata moja.
Raila ako na MP 100, ako na nini?
Raila Amolo Odinga ndiyo kiongozi kutoka 202 207. Niambie ni serikali gani imewahi fanya bila Raila Amolo Odinga? Niambie. Hakuna. Raila will remain a political enigma of Kenya. Atabaki akiwa hivyo. Wewe saa hii unapanua mdomo usiku na mchana, utaki Raila.
Hawa.
Hii media haingekuwa wenye walikunywa maziwa, wenye walikunywa maziwa ya the late Moi, haungeweka hii crowd leo, haungeweka. Before uongele maneno kupinga Raila, fikiria.
Fikiria leo
Sisi hatukuli kwa Raila. Sisi hatukuli kwa Raila bwana.
umepewa platform, unaweza ongea ukipiga Raila, ukisema Raila hivi na hivi.
Sisi hatukuli kwa Raila, wewe kula Raila wako huyo.
My friend, Raila will block all ways of democracy and there will nowhere you will be seen in a camera like this.
Hata umutetee atakupatia kazi. Hata ukutupe kwa puta hawezi kusaidia.
Nyamaza, Raila anapiga.
Raila gani?
Raila ndiye anapiga, wacha tulie.
Raila kupiga. Raila gani?
Raila ndiye anapiga. Ndio hii nimeandika boss. Ni boss.
Boss gani?
Huu ni boss Raila Odinga, tulia. So, nataka niwaambie ni dakika moja nimebaki nayo, na dakika hiyo nataka niwaambie hivi.
Malizia one minute.
Mimi siko hapa juu ya TikTok, lakini niko hapa juu ya ukweli wa Kenya hii. Raila ametupigania na tumekufa, si ati jua kwa kupenda kwake. Raila was fighting for Kenyans. Leo hii tumetulia, ulikuwa unaongea nimenyamaza.
Tunajua hiyo, lakini anapelekanga tumbo yake peke yake.
Raila Amolo Odinga leo hii, leo mulibomelewa manyumba, mumeongezewa mafuta.
Ona wewe acha kudanganya watu. Unaona Raila akupatie kazi.
Mimi kama bodaboda ninataka niende kotini, nataka nifike kotini kusue the president kwa kunitumia mimi kama bodaboda rider.
Unalialia Raila ukula hata kazi. Sisi tuwezi heshimu Raila, tunakuambia bwana, kama unataka kupata pole, unataka uhangaike uheshimia Raila.
Ruto alitumia jina yangu vibaya, sekta ya bodaboda vibaya, ati atasaidia watu wa bodaboda.
Bwana, malizia, malizia. Malizia. Sawa boda boda.
Mpaka leo sijaona usaidizi.
Sawa sawa.
The best thing the president did ni kuniletea electric ambayo haiwezi toka kutoka hapa mpaka kule juu, haiwezi enda 80 kilometers.
Sawa.
Niwache kidogo.
Bwana bwana.
I have 1 minute.
Bwana fungeni twende.
1 minute tafadhali. Kwa hivyo namalizia nikisema hivi, namalizia nikisema hivi,
Bwana huyu mzee acha aongee bwana. Bwana tieki bwana.
the Excellency Political Enigma Raila Amolo Odinga, you have your life to live and stay with Kenyans as a president.
Sawa sawa.
Thank you